For the public consumption. Gentleman is here.
Mpaka sasa imeelezwa kuwa ni makampuni 18 ya kibiashara yamekwisha kumtema rapper Puff Daddy, P Diddy, Love ama Combs, na ni kutokana na kesi za ubakaji pamoja na unyanyasaji wa kingono ambao zimemwandama kwa takriban mwezi mmoja sasa tangu haya yawekwe wazi. Rapa huyu mwenye miaka 54 kwa sasa imeelezwa ukiachana na yeye kujiondosha kama mwenyekiti wa kampuni yake Media Review TV kutokana na kile ambacho kilianza kuchukua nafasi kwenye kampuni husika, hasa makampuni ya kibiashara kujiondosha kama wawekezaji kwenye media hiyo. Imeelezwa kuna haya makampuni mengine ambayo tayari yameacha kufanya kazi na Puff Daddy kupitia kampuni yake ambayo alianzisha mwaka 2021. Hii ni Empower Global ambayo ni digital market ama soko la kidijitali ambalo alilianzisha kwa lengo kuu la kuwakutanisha wafanyabiashara mbalimbali wenye asili ya watu weusi kwa ajili ya kutengeneza urahisi wa kuzitangaza biashara zao, lakini pia kuwapa link kwa kuwakutanisha na wanunuzi, lakini pia kuzipromoti biashara husika. Sasa haya ni makampuni machache ambayo yamejiondosha kwenye kampuni hii ya Puff Daddy ya Empower Global. Kampuni ya Takula, hii ni kampuni ya mabag, miwani pamoja na mavazi, imethibitishwa na Anet Njau. Huyu ni founder ambaye alitoa tamko rasmi kupitia Rolling Stone ya kuwa walichukua maamuzi ya kujiondosha kufanya kazi na rapper Puff Daddy mara baada tu ya kesi mwimbaji yule kufungua shtaka la kwanza. So kutokana na malalamiko yake ya masuala ya kunyanyaswa kingono, kubakwa, kutumikishwa kingono, waliamua kuja na maamuzi haya ya kujiondosha kufanya kazi na rapper huyu na kueleza kuwa waliochukulia malalamiko hayo ama mashtaka hayo serious sana dhidi ya Mr. Combs ambaye walikuwa wakifanya naye kazi kama mmoja wa wawekezaji, na kuwa mashtaka kama haya ama vitendo vya kikatili ambavyo amevifanya Puff Daddy haviwezi kuvumilika, na kuwa wao wanakaa upande wa wahanga na kwa sapoti. Sio wao tu, moja kati ya makampuni makubwa sana vipodozi pamoja na urembo Totsul wamejiondosha kupitia Empire Global ya rapper Puff Daddy kutokana na skendo hizi ambazo kwa sasa zimechukua nafasi. Terminate mkataba ambao walikuwa wameingia kati ya Empire Global pamoja na hii Luxury Skincare Soul, ambapo founder aitwaye Ashley Goldberg alisema kuwa yeye kama mwanamke na mmiliki wa kampuni hii ambayo walikuwa wakifanya kazi na Puff Daddy wameshindwa kuvumilia kutokana na malalamiko haya, hasa kwa wanawake kuteswa, kunyanyaswa, lakini pia kutumikishwa kingono na hata kubakwa. Hivyo wameamua kuterminate mkataba. Kampuni ya No One Clothier kupitia co-founder aitwa Leonard Gray pia wameweka wazi kuwa wamekwisha kuterminate mkataba na rapper huyo Puff Daddy kupitia hiyo Empire Global kwa kuweka wazi kuwa kutokana na malalamiko haya pamoja na hizi kesi ambazo zinamwandama mhusika, waliona ilikuwa ni ngumu kwa hapo mwanzo kuchukua maamuzi haya, lakini wameona ni maamuzi sahihi kuweza kujiondosha dhidi ya mtu ambaye jamii inamchukulia vibaya kwa sasa. So haya ni baadhi ya makampuni machache kwenye yale makampuni 18 ambayo yamekwisha kuwekwa wazi kuwa yamejiondosha kutokuendelea kufanya kazi na rapper huyu. Na ufahamu tu, ukiambiwa rapper fulani ama msanii fulani ni tajiri, basi utajiri wake hautokani na muziki, bali muziki una play part ndogo sana na uwekezaji kwenye mambo mbalimbali ndio huwa yanawatengeneza mpaka kuwa milionia, kama ambavyo rapper huyo alikuwa amekwisha kuingia kwenye list ya ubilioni akitajwa kuwa ana utajiri wa dola bilioni 1.1, na hii ni kutokana na uwekezaji wake kwenye masuala ya vinywaji, nguo na kadhalika. Lakini kwa sasa makampuni kama vipodozi, nguo na hata moja ya shule kubwa sana kwa nchini Marekani ya watoto ambayo alikuwa amewekeza wamekwisha kumtema. So tusubiri kuona kwa masaibu haya huyu jamaa ataishia wapi. Hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.